There are gadgets that we might keep in our homes. Instead of attracting the presence of God, they attract demonic presence. They facilitate the monitoring powers. Bwana asifiwe. Ukitoka kwa hii ibada, enda uangalie nyumba yako, especially wale watu wako single. Mtu anachukua doli anakaa nayo kwa nyumba, sana sana ladies, unalala na doli. Tukiwa wadogo kulikuwa na tudoli ingine inakaanga imefungua macho tayari. Praise God. Ukiinamisha hivi inakaa ni kama inafunga macho, ukisimamisha inakuangalia, na iko na tunywele refu na whatever. Kwa sababu hatukujua, some things they look so innocent, lakini huwa zinatumika sana na mapepo ku access nyumba zetu. Bwana asifiwe. Uto to idols, miungu. There was this wife of Jacob that carried Rachel, that carried miungu. She carried idols from the father's Laban. Praise God. Inaweza kuonekana ni kitu ambayo ni just that, but I can assure you the reason why they are monitoring your life is some of the things umeweka kwa nyumba yako. Kuna picha umeweka kwa ukuta na ni picha ya wasichana wengine wako uchi nini. Unajua, nakumbuka tukiwa single ulikuwa unaweka all sort of things. Tafadhali, afadhali uende utafute picha ya nyumba mansion ama bungalow. Enda tafuta nyumba ya 6 bedroom, weka kwa ukuta, sema this is my vision. Vile tuliweka hapa kanisa ya cathedral kwa ukuta. Unaweza weka nyumba kubwa ama utafute gari ya Bentley ama V8 ama TX, gari ile imeprintiwa vizuri, weka kwa ukuta. Every morning ukiamuka unamwambia wewe, wewe ni you are mine in Jesus name. You claim it every day. Lakini kuna tupicha tuna macho zinakuangalia, zinatumika kama access point. Unaweza chukua picha ya mwanasiasa ambaye ako katika occult, hiyo picha inatumika kama access point. So kwa nyumba yako we unaona ni kalenda umeweka ya mwanasiasa, lakini as long as yuko kwa occult, unapata ile picha inatumika kumonitor maisha yako. Praise God. Na ninatamani sana Mungu ajaze nyumba zetu. Wangapi wanasema na Mungu ashuke atujaze na ajaze nyumba zetu? Hallelujah. We can stand on our feet in Jesus.